Naitwa Kisare Makori, ni mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye leo nimeshiriki katika kufunga mafunzo ya wajasiriamali wetu wadogo wadogo ambao wametoka katika kata tano za wilaya yetu, kata tano katika wilaya yetu ya Ubungo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo nianze kwa kupongeza kabisa kwa kweli utaratibu huu ambao serikali yetu, serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambayo imeweka ya kwamba halmashauri zetu zinatakiwa kutoa 10% ya mapato ya ndani kila mwezi ili zitumike katika kuwakopesha wajasiriamali wetu kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini jambo lingine ambalo nimeielekeza halmashauri yetu kufanya ni kwamba tunaweza tukawa na utaratibu. Halmashauri inaweza ikaangalia uwezekano wa kuweka utaratibu wa kufanya maonyesho, wa kufanya exhibition za bidhaa zinazotengenezwa na wajasiriamali ili kuwasaidia katika kutangaza bidhaa zao, lakini pia kuwasaidia kupata soko ili kuongeza mzunguko wa fedha. Watu wanapokuja wananunua, inaweza ikaongeza tija katika shughuli zile wanazozifanya. Sisi kwa kuanza mwaka huu kwenye mbio za mwenge za mwaka huu ambao kwa mkoa wa Dar es Salaam utaingia hapa mwezi ujao tarehe 17, tumekubaliana kimsingi kabisa kwamba sare tutakazovaa katika shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu tutatumia mavazi ambayo yanatokana na bidhaa zinazotengenezwa na wajasiriamali wetu katika wilaya yetu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani linaweza likaongeza tija katika shughuli wanazofanya wajasiriamali wetu.
Tushukuru wale wawezeshaji wamewafundisha masomo ya kuwa na nidhamu, wale wanaowezeshwa kwamba watakuwa na nidhamu na watarudisha kwa wakati. Lakini kingine, halmashauri kwa vile imekuwa ikitenga hii mikopo kwa kila makusanyo yanayofanyika, nadhani mimi kama mjumbe wa baraza la madiwani tutasisitiza sana kila mwezi yale makundi ambayo yamebaki bila kupata huu mkopo na yenyewe yawezeshwe. Yaani tuwe na mzunguko. Kwa kadri hela zinapokuwa zinarudishwa, tutakuwa tunaangalia kwamba imekuwa kiwango gani yale makundi yanayofuatia yatapewa huo mkopo.
Mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ningependa kuhamasisha katika kuhimiza na kuhakikisha kwamba tunatekeleza basi ile azma nzima ya serikali kuhakikisha Tanzania inakuwa ya viwanda. Na viwanda vile ambavyo sasa hivi wanatengeneza batiki kwa kuchemsha, basi tumeweza kuwaunganisha na SIDO, na sisi kama halmashauri tunaendelea kutafuta maeneo ili tuweze kusimika hivyo vinu vya kufundishia mafunzo mbalimbali ya usindikaji, mafunzo mbalimbali ya utengenezaji wa batiki za kisasa, mafunzo mbalimbali ya kusindika vyakula, vya kusindika mboga mboga pamoja na nafaka, ili zile zana ambazo wanafanya basi ziweze kuwasaidia.